Siku ya leo ni siku ambayo bidada Nandy ameachia ngoma ambayo amemwimbia Zailisa, mpenzi wa Manara, ambayo amelamba shavu kupitia ngoma hiyo. Na siku ya leo rasmi ni siku ambapo ngoma hiyo imeachiwa, ngoma ambayo inaitwa Da, kwa namna hiyo. Sasa watu wameupokea wimbo kwa namna moja ama nyingine, na Nandy kama ambavyo unajua huaga anafanya vitu wonders sana, lakini yeye akiwa busy kusupport ngoma yake ili iende. Sasa Mange Kimambi kuna kitu ambacho amemshauri Nandy kufuatia ngoma hii ambayo ameiachia. Ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwanza amemposti bidada akiwa anajirekodi TikTok, alafu akaandika, Nandy, embu rudia huu wimbo tena, alafu haraka sana. First verse kali kinoma, ila second verse inanikata steam kinoma. Naomba second verse rudia vile vile kama first verse, ila badili maneno tu, yani namaanisha imba kwa melody ile ya first verse, just different words, maana unanipa shida ya kuanza nyimbo upya first verse na chorus ikiisha tu, yani second verse ikianza tu narudisha kwenye first verse. Sijui nani alikwambia ubadili melody kwenye second verse. Najua hunipendi siku hizi, hata mimi sikupendi vile vile siku hizi, ila bora ungenitumia mimi hii nyimbo nikushauri kabla ya kuachia. Hivi meneja wako alisikiliza hii akasema poa, achia tu, yani hii ingekuwa song of the year kama usingeharibu huko kwenye second verse. Na ukitaka kujua second verse ni mbovu, ona kila mtu anajirekodi kwenye first verse na chorus only. Second verse kila mtu anajifanya hajaona. Haki unanirusha steam sana nikiingia kwenye gari. Second verse ikianza tu napata hasira, nataka hata kupata accident. Embu rekebisha faster kabla Rayvanny hajatoa remix yake. Nakupa wiki Nandy, rudia hii nyimbo haraka sana ili dada wa taifa niweze kuenjoy nyimbo nzima. Na ukichelewa tu Rayvanny anatoa remix yake. Alafu akaendelea, ila Nandy una akili ya biashara sana. Karuka na kiki zao ukachomekea na wimbo wako ambao ulikuwa tayari unataka kuutoa. Hiyo milioni 50 uliiona kwenye ile hundi ya bango tu. Huo ni ujumbe kutoka kwa Mange Kimambi, dada wa taifa. Amemshauri Nandy kimsingi kufuatia ngoma ambayo ameachia siku ya leo kuelekea kwenye event ya Haji Manara pamoja na mpenzi wake Zailisa, event ambayo inaenda kwa jina la The Loyal Birthday and Engagement Party ambayo itakuwa Superdome Masaki. Sasa Mange Kimambi yeye ametoa ya kwake ya moyoni. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuzungumza ukweli, kitu ambacho wewe umekiona kwa upande wako. Kwa upande wake yeye amesema kwamba Nandy ameharibu second verse kwenye hiyo ngoma ya Da. Kama angefanya kama alivyofanya first verse, angefanya vile vile kwa melody ile ile moja, basi angeua sana na hii ngoma ingekuwa ngoma of the year ama ingekuwa ngoma ya mwaka. Sasa mimi nisiwe mnafiki kwa sababu hii imetoka kwake dada wa taifa Mange Kimambi. Sijui kwa upande wako hii ngoma umeipokeaje na umeionaje? Je, Nandy kweli first verse na second verse kuna melody tofauti mule ndani? Pengine angefanya kama ambavyo dada wa taifa amemshauri ingekuwa wonders sana, au ni vipi? Nandy yake kimsingi yuko busy kuendelea kushare wimbo wake kwa wale watu ambao wamekuwa wakijirekodi kutoka TikTok, amekuwa akishare kupitia Insta story yake. Lakini ujumbe kwa dada wa taifa ni huu kwa Nandy. Je, ni kweli Nandy ameharibu hii ngoma? Mimi ni Latifa Leonard, Tifa TK. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram pamoja na YouTube channel yetu @VOT Media.